Niongelee kuhusu launch. Launch itafanyika ya aina mbili. Tutafanya physical launch ambayo tunaita event launch, kwamba tutakuwa tuna tukio na tutafanyia hapa hapa Hyatt, na tukio hilo litakuwa ni tarehe 4 Jumamosi kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 3 usiku, na tutakuwa tuko live kupitia Azam TV. Kwa hiyo yule aliyopo nyumbani, huko Mwanza, huko Mbeya, huko wapi, tune Azam TV pale kuanzia saa 1 jioni, utaona jezi zetu zikoje, utaona mbwembwe za vijana na utaona mambo mengi. Kwa issue ya digital launch pia tumetengeneza kwa ajili ya kimitandao. Nadhani dunia saizi inahama, tuko kwenye digital business pia, watu kwenye mtandao, jezi zitakuwepo, uzinduzi utakuwepo. Kuna baadhi ya digital billboards zitaonesha uzinduzi wa jezi yetu. Kwa hiyo kama uko mtaani ulikuwa unayumba yumba Kariakoo, angalia digital billboard, unaweza ukaona pia live mubashara kabisa jezi zitaonyeshwa pale. Kwa hiyo naomba nitangaze rasmi kwamba jezi ya Simba kwa msimu wa mwaka 2021 2022 itazinduliwa tarehe 4 Jumamosi hii saa 1 kamili jioni. Sasa kuhusu event itakuwaje, ni kwamba itakuwa ni kama corporate dinner tu. Tutaalika baadhi ya wadau, tutaalika viongozi, tutaalika wadau wa mpira TFF na wengineo, tutaalika waandishi wa habari, tutaalika watu mbalimbali. Kwa hiyo itakuwa ni invitees only, ni wale walioalikwa tu, kwa sababu hatutaweza kubeba watu. Tunajua watu wengi wanatamani kuwepo, lakini wale wachache ambao tutawaalika watakuja, ila wewe uliyekaa nyumbani, kaa na kingamuzi chako Azam TV, utaona safi kabisa, utaona kila kitu. Na kwenye event yetu kutakuwa kuna mambo mbalimbali. Kutakuwa kuna entertainment, kutakuwa kuna stand up comedy, kutakuwa kuna vitu mbalimbali tunavitengeneza. Nisimalize utamu wote hapa, lakini tunatamani pia waandishi wa habari mtu support siku hiyo, tunawakaribisha na waandishi wote ambao mnataka kuwepo siku hiyo kuanzia saa 4 Ijumaa asubuhi, mje duka la Vunja Bei branch ya Sinza madukani pale, ndio tutakuwa tunatoa permit ambazo zitawaruhusu nyinyi mbalimbali, atajibiwa siku hiyo. Tutakuwa tunaongea vitu vingi kuhusiana na counterfeit, vipi tunaenda ku control fake zisiwepo mtaani, na vipi tunaenda kuibadilisha sasa klabu yetu kuwa ni klabu ya biashara zaidi kuliko klabu nyingine yoyote. Kwa hiyo tutaongea mambo mengi sana siku hiyo na tunawakaribisha once again. Sasa ningependa kidogo nigusie kuhusu sasa zoezi zima, kwa sababu sitamani kuongelea kuhusu product yenyewe, jezi yenyewe, lakini ninachowaahidi ni kwamba jezi yetu ni nzuri. Tumeconsider mambo mengi sana wakati wa utengenezaji wa jezi. Tumeangalia timu yetu imekuwa mabingwa kwa mfululizo kwa muda mrefu. Tumeangalia vitu vya fashion kwamba tumetengeneza jezi ambazo tuna uhakika ukitaka kwenda kutembea, ukitaka kwenda mtoko, ukitaka kwenda sehemu yoyote unaweza ukavaa jezi yetu. Kwa hiyo jezi zetu zitakuwa za aina mbalimbali. Kwa hiyo mengi zaidi tutayasema tarehe 4. Lakini kuhusu upatikanaji wa jezi tunigusie hilo. Ni kwamba sisi tutakuwa tofauti na vilabu vingine vyote vilivyopo nchini kwetu. Wakati tunazindua hii jezi hiyo tarehe 4 saa 1 tutakuwa tuko mubashara. Tutakaposema jezi hii ndiyo ya home, hii ndiyo ya away, hii ndiyo ya third kit, hii itakuwa ni traveling wear wachezaji wetu, hii itakuwa ni casual wear, hii itatumika kama kwa ajili ya warm up, hii itatumika kwa ajili ya training, hii itatumika kwa ajili ya tuna moja tunaita corporate cut, kama uko ofisini, uko wapi Jumamosi unaweza kwenda umevaa jezi yako ya Simba. Vyote tutavitaja siku hiyo. Baada ya kusema sasa tumezindua rasmi, popote ulipo, kama unajua kuna duka la Vunja Bei, kama ni saa 1 usiku, saa 2 usiku, saa 3 usiku, muda huo huo, kama uko Mwanza, kachukue jezi yako utaipata pale.